Soma tena.
Amen. Anasema kwamba na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu. Alafu isishie tu hapo, mkapumzike chini ya mti.
Tisa.
Tumezimisha hapo.
Yes, Dad.
Mkalete maji kidogo tu nipate wapate kunawa miguu yao, then baada ya hapo wapumzike kwenye mti. Kwa nini miguu? Alijua kabisa hii miguu haikuleta umbea, hii miguu haikuleta propaganda, imebeba habari njema za kimbingu. Inapokanyaga kwenye boma yangu, kuna vitu vya kimbingu vinaapia mahali hapo. Kuna vitu vya kimbingu vinapia mahali hapo. Maana mbinguni kuna almasi, kuna madini ya kila aina. Wanapokuja kuleta vumbi lao pale, kuna madini yanabaki pale, ile thamani ya Ibrahim. Na ndio maana hakuna mtu yeyote ambaye Mungu amemwambia sema sitamwacha kumwambia rafiki yangu Ibrahim. Mtu mmoja, sio Biblia yote. Sio Biblia yote. Hakuna mahali Mungu amesema rafiki. Tafuta Ibrahim. Akasema rafiki yangu Ibrahim nimpendaye, sitafanya mambo yote bila kumshirikisha. Umeokoka? Tuko sawa?
Yes, Dad.
Umeshashirikishwa kwamba ni maskini? Ask my question. Ulishirikishwa kwamba ni maskini? Tuongee taratibu tu Kristo. Tuko sawa? Na kama haukushirikishwa kwamba ni maskini, wewe ni tajiri.
Yeah.
Akasema sita kwa Ibrahim, no, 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 siwezi pita. Lazima nakwenda Sodoma kuwa. Lakini kwa nini kilichomponza kupitia kwa Ibrahim ni nini?
Urafiki.
Urafiki kati ya Ibrahim na Mungu. Na ndio siku ya kwanza ambayo kinywa chake cha Mungu kupitia malaika iliongea, mwakani majira kama haya utamzaa mtoto mwanaume. Jina la Kristo.
Jesus.
Kwa nini? Urafiki. Tupo sawa? Kuna vitu ukiamua kuwa sisi na Mungu, Mungu hawezi kwenda kimanoro, sorry, hawezi kwenda unadai mpaka apitie unapo.